عقدة من لساني يفقهوا قولي. Amma ba'd. Ama baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na bila ya kuacha kuwatakia rehma maswahaba wa mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na matabi'i na matabi'i tabi'ina, na bila kuwaacha wote wale ambao wamevunja shughuli mbalimbali, kazi mbalimbali, mipango mbalimbali, wakaja katika hadhara hii, basi wote hao ziwaenee rehema na amani. Limesimamishwa amri hii kutoka kwa kiongozi wetu, likuli kauli nahar, kila kundi ni lazima liwe na kiongozi, na kiongozi amesema kwamba mkaribisheni Ustadhi Ali. Lakini mahala kama hapa kwa macho tu, wasemaji wengi wenye fasaha nzuri zaidi kuliko mimi, lakini adharuratu tubihu almahdhurat, dharura zinabihisha, zinahalalisha vilivyokuwa haramu vinakuwa halali. Idha udima almalihu falkabihu malihu, vikikoswa vizuri vya kuzungumza hata vibaya pia vinakuwa vizuri wakati huo. Sasa wenyewe wazuri kutokana na dharura wamepumzika kwa dharura mbalimbali, shughuli mbalimbali. Sasa mimi nimekuwa mzuri kwa sababu ya kukosekana wale wazuri. Pana mambo mengi ya kuzungumzwa, lakini nizungumze machache. Khairul kalami ma kal wadal, ubora wa maneno mazuri kabisa ni yale yaliyosemwa yakafahamika. Tunaweza tukasimama tukatumia masaa mengi, kisha baada ya hapo watu wametoka hawakupata chochote, hawakuchukua chochote. Sasa ni bora tuzungumze maneno machache kutokana na uchache wetu wa elimu, tusije tukasema sana tukaharibu sana. Kwanza nitoe shukurani kubwa kwa watu wa Shinyanga, hasa hasa katika kata ya Majengo ya marehemu Mufti. Mwenyezi Mungu amweke mahala pema. Ndugu yangu, shehe wangu, kwa kunikaribisha vyema katika mji huu. Leo ni katika kikao cha pili baada ya kikao cha kwanza. Na pia vile vile nimshukuru ndugu yangu, kaka yangu Hamid Mahmud, ambaye yeye ni mlezi wangu baada ya kaka yangu kunitoa akaniweka hapo. Kwa hiyo ninasema ninalelewa vizuri katika sehemu maarufu BSS. Sheikh amesema tutumie BSS. Wananilea vizuri na Mwenyezi Mungu awalipe mazuri ya kidunia na mazuri ya kiakhera, na nyote pia awalipe mazuri ya kidunia na mazuri ya kiakhera. Kuna maneno hapa yamesemwa sema na tunapenda kwamba tuzungumze zungumze kugusa katika kila sehemu. Umesomwa mlango wa mwisho na kiongozi wangu pale, lakini kuna beti inayosema hadhara ummahu lailata maulidihi, alimjilia Mama yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, ule usiku wa kuzaliwa kwake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Asiyatu wa Maryamu fi niswatin min alhadirati alqudusiyya, Bibi Asia na mwenzake Maryam na kundi la wanawake wengine kutokea katika pepo ya Firdausi. Hawa wakaja mpaka kwa Mama Amina binti Wahabi, na Mama Amina ndiyo mama wa mtukufu wa daraja mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maana wametumwa kuja kumzalisha kuwa wakunga wa Mama Amina ili azaliwe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa walipofika pale nyumbani kwa Mama Amina, fa akhadhahu al-mikhadu fawaladatuhu sallallahu alaihi wasallam, au fa akhadhaha al-mikhadu fawaladatuhu sallallahu alaihi wasallam. Pale pale wakati ule ule sehemu ile ile walipofika tu kina mama wale, ukamkamata Mama Amina uchungu, na wakati huo huo akamzaa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nuran yatalala sana, ulimwengu ulikuwa na kiza kizito, ulikuwa na upumbavu mzito. Wakati ule ule tu kuzaliwa kwake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, nuru, mwangaza ukaenea katika ulimwengu. Bushra lana bibuzughi fajri Muhammadin mala alujuda maarifa wa uluma. Furaha ni yetu sisi Waislamu kwa kuchimbuka alfajiri ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Muhammad ambaye mala alujuda maarifa wa uluma, aliyejaza katika ulimwengu ujuzi na ilmu. Leo tunazo elimu kwa sababu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumevaa kanzu tukazinyoosha vizuri kwa sababu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kina mama wamevaa vizuri na hijabu kwa sababu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huyu ni mtume wa umma wote, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, hatukukutuma Muhammad ila ukawe ni rehma kwa viumbe wote. Kwa hiyo Muhammad huyu ni rehma kwetu. Hii nitoke kidogo, na kuna wenzetu baadhi ya watu mikoa mbalimbali, sehemu mbalimbali, mtume huyu hawamuoni lolote wala chochote. Sijui katika mkoa wetu wa Shinyanga, kwa sababu wako wanasema Muhammad ni mtu kama mtu wa kawaida. Sijui naeleweka vizuri. Wanamzungumza Muhammad ni mtu kama mtu wa kawaida. Hili ni waulize watu wa Shinyanga, ni kweli hilo? Muhammad ni mtu kama mtu wa kawaida? Sio kweli. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wamesema wasemaji kwamba ni basharul la kalbashar, ni mtu lakini sio kama mtu wa kawaida, mimi na wewe na yule na yule. Muhammad ni mtu kweli, lakini sio kama mtu wa kawaida. Tunataka kutoa vigezo ili tuone kwamba Muhammad ni zaidi kulikoni sisi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wake zake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, anapotembea, anapokwenda, basi lile jasho la Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanawachuoni asema ni atyabu min nafahati miskiya, Jasho lake Mtume linanukia kuliko hadhi ya miski, na wanawake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakimwona Mtume anadondoka jasho, wanakwenda na vikombe kulikinga jasho la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hawana haja ya kununua manukato. Je, wewe na mimi wake zetu ni kama hivyo? Nataka nijibiwe. Shekhe atulie tu, nyamaze, mkubwa wangu hana haja. Wake zetu pia wanafanya kama hivyo. Sisi tukitoa jasho wanakuja kukinga jasho hilo na linanukia kama ardhi ya miski. Sasa tutakuweje sisi na Mtume Muhammad kwamba Mtume ni sawa na sisi? Inawezekana? Haiwezekani. Jengine katika mengi nizungumze machache, mimi si mzungumzaji. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama akiacha mke wake haolewi na tajiri yoyote, mfalme yoyote, mpaka anaondoka katika ulimwengu. Sasa wewe na mimi, mke wako unapomuacha, je, tangu umemuacha yuko salama? Hayuko salama. Unaye pia hayuko salama. Wa na'udhu billahi min. Sasa niingie katika makusudiwa. Nimezungumza kidogo tu kama taadhia, kwa sababu tukimzungumza Mtume wakati wake bado, najua utafika wakati shehe wala hatosimama nafasi hiyo kwa mwaka huu, huenda akanipa mimi nikazungumza sana katika shughuli hii. Yeye hatosimama. Kiongozi vipi asimame katika hao ambao atawateua? Na mimi pia namuomba nafasi yangu safari hii aiweke, japo hadhara 10 anipe moja tu. Sasa naingia katika makusudiwa ili nimalize hapa. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja anaulizwa Bwana Mtume na watu wake, maswahaba zake, ayul a'mal afdal, ewe Mtume, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, ni amali gani iliyo bora zaidi sisi tukiifanya itakuwa hiyo inapendeza zaidi kwa Mungu na inapendeza kwako wewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Ni amali gani? Naona nikizungumza hivi nafahamika au sifahamiki? Matendo gani ambayo ni bora zaidi tukiyafanya sisi yatakuwa yanampendeza zaidi Mungu? Matendo gani? Mtume sallallahu alaihi wasallam anawajibu asema, alilmu billah, ni kumjua Mungu. Thumma suila maratan ukhra, kisha akaulizwa mara nyingine, ni matendo gani? Faajaba binafsi ijaba, akajibu kama alivyojibu mwanzo kwamba ni kumjua nani? Kumjua Mungu. Hii ndio amali iliyo bora. Lakini mabwana wale wanamuuliza Mtume, vipi tunakuuliza wewe kutokana na amali, unatujibu kutokana na ilmu? Sijui nimeeleweka vizuri. Wale wanauliza matendo, matendo gani yaliyo bora? Mtume anawaambia asema, alilmu billahi, ni kumjua Mungu. Maana kuonyesha swala la matendo haliwezi kufanikiwa bila ya elimu. Naeleweka vyema? Kuna Kiswahili cha Tanga humo ndani kimo. Naeleweka vyema?
Sawa. Hata sisi Wasukuma tunakuelewa. Hata sisi Wasukuma tunakuelewa.
Mnanielewa? Alhamdulillah. Sasa kuonyesha kwamba ukiwa kiongozi, ukiwa sijui shekhe wa mtaa, ukiwa shekhe wa mkoa, ukiwa mwalimu wa madarasa, ukiwa imamu, ukiwa si imamu, Kunahitajika kusoma, kunahitajika kusoma, yani tuishi sisi Waislamu kwa kusoma tu. Waman arada dunya fa alayhi bililmi, waman arada al-akhirata fa alayhi bililmi, waman arada ma'a fa alayhi bililmi. Mwenye kutaka dunia aishi maisha mazuri katika dunia asome. Mwenye kutaka akhera kwenda kuishi maisha mazuri asome. Mwenye kutaka vyote dunia na akhera vyote awe navyo, duniani aishi vizuri na akhera aishi vizuri. Mtume asema ajilazimishe kusoma, asome. Siku moja almarhum Sheikh Muhammad bin Ayub, tukiwa tuko wadogodogo tumesha swali, kwa sababu kawaida yake watu wakiswali yeye anakuwa mwisho huko. Basi alitokea siku moja kuja kuswali swala ya dhuhuri. Alipofika na wazee wenzake wawili, mmoja aitwa Mustafa Shauri, mmoja aitwa Mzee Nyenye. Hawa ni wapambe wake kama sisi hapa tulivyokaa kwa shekhe yule mwenzangu na mimi hapa, sisi ni wapambe wa nani? Wa shekhe. Ndio maana nafasi hii haikukaliwa isipokuwa nimekuja kuikaa mwenyewe, kwa sababu nafasi hii nimekabidhiwa moja kwa moja na shekhe. Sasa wale wapambe wakaingia na shekhe moja kwa moja wanaswali. Imamu ni Shekhe Muhammad Ayub. Wasikilizeni vizuri hapa. Swala ya dhuhuri, imamu akaingia mbele akawa anaswalisha. Swali. Allahu akbar. Kaleta takbira, hawa wenzake nao wanajiandaa vizuri. Allahu akbar. Watu wako ndani ya swala, lakini wanamsikia imamu wanasema bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Sasa hii amina hii, hawa mabwana wawili wako nyuma hapa wanamsikia na wako kimya. Sasa baada ya kuitikia kwao amina, walikwenda kuitikia katika sikio la Sheikh Muhammad Ayub, amin, kwamba Sheikh Muhammad Ayub wakafahamu kwamba hawa wanatambua hii ni swala ya adhuhuri, ni kimya kimya, na mimi niliwacheza shere, wafahamu au hawafahamu? Shekhe akaruka. Baada ya kuruka watu wakacheka, walivyocheka sema sasa tuswalini, kumbe mnajua eh? Idha khalata tayyibina taktasibu minhum al-akhlaq al-hasana wa sifat al-hamida. Ukichanganyika na watu wema utapata kutokana nao wema na sifa nzuri. Mungu asema man tashabbaha biqaumin fahuwa minhu, mwenye kujifananisha na watu fulani na yeye pia yuko humo humo. Yuko somo yangu Sheikh Ali, yuko hapa, upo Sheikh Ali.
Nipo shekhe.
Sheikh Ali hupenda sana kutembea na shekhe. Sasa na yeye naye aitwa nani? Aitwa shekhe. Man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum. Sasa watembea katika maskani za ulevi na kadhalika za uzinzi, na wewe utaitwa nani? Maskani zako ni za uzinzi, maskani za ulevi, ndio unakaa mule, watu wanapita hadi fulani yule, na wewe hakuna utakachoitwa, utaitwa kwamba huyu ni mzinzi na huyu ni mlevi, kwa sababu tutafute makazi mazuri, sehemu nzuri ambazo zitatupa heshima. Kuna shekhe mmoja katika kijitabu Taalimu lmutaallimi Tariqa Taalimi kinasema hivi, anil mar'i la tasal, ukitaka kumjua mtu, mke wako, mtoto wako, La tasal, usiulize mtu yoyote. Wa absir qarinahu, muangalie rafiki yake, ikiwa ni mtoto wako yule rafiki anayetembea naye, ikiwa ni mlevi basi fahamu na mtoto wako mlevi. Ikiwa yule ni mwizi wa kuku, fahamu na mtoto wako ni mwizi wa kuku. Na mke wako anatembea na mwanamke kahaba, ndiyo rafiki yake, basi tambua mke wako ni vile vile. Man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum. Hapo pana haja ya kuuliza. Almaru ala dini khalilihi, Mtume asema mtu yuko juu ya tabia ya nani? Ya rafiki. Sasa mtu anatembea mwizi, kwa hiyo ataniambukiza wizi. Sasa usiulize mtoto wako, ukimuona anatembea na mtu muhuni, basi hatuweza kufika madarasa, kwa sababu yule muhuni na yeye atarithi uhuni. Kesho utakwenda kumtoa katika kituo cha polisi. Mimi niishie hapa zaidi, nimesalimia tu, sikuwa na haja ya kutoa wadhi. Nafasi hii atatoa mwenyewe. Mimi amenitanguliza tu niweze kusalimia na nimesalimia. Niwafahamishe tu jina, wengi hamnifahamu, na si vizuri kama nitakaa watu watauliza ni nani. Nimetajwa tu Ustadhi Ali, au sio? Ali nani? Haya, naambieni, na ni Ali nani mimi?
Tuambie.
Eh? Mimi Ali nani? Kina mama nauliza mimi Ustadhi Ali nani? Eh?
Tuambie.
Mimi ninaitwa Ustadhi Ally Rashidi bin Ali, mzaliwa wa Tanga kama Bwana Hamidu na wenzake kina hao hao, mzaliwa wa Tanga, kabila langu Mdigo, sawa sawa na shekhe wangu Muhammad Ayyubu Mdigo. Na kwa kielimu mimi nimezaliwa na Sheikh Muhammad bin Ayub, na Sheikh Muhammad Ayyubu ni mwanafunzi wa baba yake Sheikh Ayubu bin Hamisi, na Sheikh Ayubu naye ni mwanafunzi wa Sheikh Shehe bin Sero, na Sheikh Sero naye ni mwanafunzi wa Sheikh Ali bin Abdallah Mombasa, na Sheikh Ali bin Abdallah Mombasa ni mwanafunzi wa Said Ahmad Zeni Dakhalani, mufti wa Maka katika wakati wake, na yeye ni mwanafunzi wa Sheikh Uthman bin Hassan Az-Zimiyati, na yeye ni mwanafunzi wa Sheikh Muhammad bin Ali Ash-Shanwani, na yeye ni mwanafunzi wa Sheikh Isa Al-Barawi, na yeye ni mwanafunzi wa Sheikh Ahmad Dafri, na yeye ni mwanafunzi wa Sheikh Salim bin Abdallah Al-Basri, na yeye ni mwanafunzi wa baba yake Abdallah bin Salim Al-Basri, na yeye ni mwanafunzi wa Sheikh Abdallah bin Said Ba Hushair Al-Maki, na yeye ni mwanafunzi wa Sheikh Saidi ibn Umar Abdurrahim, na yeye ni mwanafunzi wa Sheikh Muhammad Abi Bakar Al-Kaswal, na yeye ni mwanafunzi wa Al-Muhaqqiq Ibn Hajari, na yeye ni mwanafunzi wa Sheikhul Islami, na yeye ni mwanafunzi wa Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani, na yeye ni mwanafunzi wa Abi Bakar Al-Qassar, na yeye ni mwanafunzi wa Abi Sa'id Al-Marwazi, na yeye ni mwanafunzi wa Abi Sa'id Al-Almasi, na yeye ni mwanafunzi wa Abu Bakar Al-Qaswala, na yeye ni mwanafunzi wa Al-Muzani, Na yeye ni mwanafunzi wa Imamu Shafi'i, na Imamu Shafi'i ni mwanafunzi wa Imam Maliki, na Imam Maliki ni mwanafunzi wa Imam Nafi'i, na Imam Nafi'i ni mwanafunzi wa sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Abdallah mtoto wa Saidina Umar ibn al-Khattab. Na mwanafunzi huyu mtoto huyu wa Saidina Umar ni mwanafunzi wa Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallama, na yeye bwana Mtume ni mwanafunzi wa Saidina Jibril alaihi salam, na Saidina Jibrili amechukua elimu hizo kwa Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala. Wa hadha, salamu alaikum.
Sallu ala rasulillah.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naona mnanitazama kwa shauku, nataka kujua na mimi. Tumsalieni Mtume.
Allahumma salli.
Sheikh Ali ibn Bashir. Hapana shaka tumestafidi. Tumesema au huwa tunasema siku zote kata ya Mufti Issa Shaaban Simba ni hazina ya kila kitu. Inshallah Mwenyezi Mungu atulinde. Sasa nachukua nafasi hii kumwomba kiongozi wetu ambaye ndiye msimamizi.